Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tokale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo of the from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kuibua mapya kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa bana mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikiandika taarifa kumhusu mwanadada Zuchu kuweka wazi kusema kwamba tokea ameingia kwenye mahusiano na mzee mzima Diamond bana hakuwahi kumsaliti, kwa maana kwamba hakuwahi kutamani kuwa na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya bwana mkubwa Diamond, na kufika mbali zaidi kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakimuita Zuchu king'ang'anizi ni bora aendelee kuwa king'ang'anizi kwa Diamond, na amesema kwamba hawezi kuachana na Diamond hata iweje, mtahangaika sana, mtasumbuka sana, mimi na Diamond hatutaweza kuachana hata siku moja, na huu mwaka hautaisha, lazima Diamond anivishe pete. Ni kauli ambayo pia Zuchu ameizungumza pia siku ya leo, kwa sababu ni kauli ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mtandao wa kijamii, na sio mara ya kwanza mwanadada Zuchu kuzungumza hii kauli kusema kwamba Diamond atamvisha pete huu mwaka hautaisha. Ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi mwanadada Zuchu alikuwa huko Comoros kwenda kufanya show zake, na alisikika Zuchu akizungumza kusema kwamba wale wote ambao wanapanga kumwachanisha kutoka kwa Diamond, hayo mambo hayatawezekana hata siku moja, kwa kwamba yeye na Diamond siku zote wataendelea kupendana. Na alifika mbali zaidi Zuchu kuweka wazi kusema kwamba lazima atavalishwa pete na bwana mkubwa Diamond huu mwaka utaisha, lakini pia atawafunga midomo wale wote ambao wamekuwa wakitamani achike kwa Diamond kwa kumzalia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Zuchu bana dhahiri ya kwamba yuko mbioni kumzalia bwana mkubwa Diamond, lakini pia hata Diamond mwenyewe alishazungumza kusema kwamba kwa Zuchu bana hawezi kubanduka hata siku moja, na tokea ameanza kuwa na wanawake hakuwahi kuwa na mwanamke kama Zuchu, kwa kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wanamsikiliza, lakini pia Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wamekuwa wakimpatia yale ambayo anayataka Diamond kwa wakati, lakini pia Zuchu amekuwa akimvumilia Diamond kwa yale yote ambayo amekuwa akizungumziwa kwa mtandao wa kijamii kumhusu Diamond, kwa kwamba hivi sasa bwana mwanadada Zuchu amekuwa akirushwa sana maneno kutokea amekuwa katika mahusiano na Diamond. Zuchu amekuwa akupumzika muda wote, amekuwa akizungumziwa tu kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekuwa akimlazimisha Diamond katika zima la mahusiano, Diamond ampendi, mara Zuchu ambiwa kwamba anamloga Diamond ili aendelee kumpenda, kwa sababu watu wote hawaelewi kwa nini Diamond amekuwa akimpenda Zuchu, kwa sababu Zuchu hana muonekano wa kuwa na Diamond. Kwa hiyo Diamond alizungumza haya kuweka wazi kusema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akimvumilia sana Diamond. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba yeye bana hawezi kumwacha Zuchu hata iweje. Ni kauli ambayo alizungumza pia bwana mkubwa Diamond kuweka wazi juu kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hata haya ambayo ameyazungumza Zuchu, dhahiri sheria kwamba huenda wameungana na Diamond kuweza kuyazungumza haya ili kujibu mapigo kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwazungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Zuchu endana na Diamond, ila Diamond kuna kitu ambacho anakipata kwa Zuchu, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania. Lakini dhahiri sheria kwamba endapo kama Diamond yale ambayo amekuwa akiyapata kwa Zuchu yatapokuwa amefikia wakati wake mwisho, basi Diamond atamwacha Zuchu kweupe. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia hata mwanadada Mange Kimambi pamoja na mamake Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kama vile wakipiga sana vita mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo dhahiri sheri kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu, kwa kile ambacho amekizungumza Diamond, amewajibu hawa wote wawili ikiwa mamake na Diamond, lakini pia bidada Mange Kimambi na wale wote mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusu penzi la Diamond na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, mashabiki wamekuwa kama vile hawaamini hiki ambacho kinaendelea, na wengi kuhisi kwamba Diamond na Zuchu huenda kama labda wanatafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu, kwa sababu kuna watu ambao hawaamini mpaka hivi sasa kama Diamond na Zuchu wana mahusiano, na wengi kuhisi kwamba huenda tu kwa sababu Zuchu hivi sasa amekuwa akiwa na jina kubwa sana la kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi, na ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania, kwa sababu wasanii wake wote wa kiume sasa wamekuwa kama vile wamepotea hivi kwenye game. Kwa hiyo ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu, na pia Diamond alishakuweka wazi kusema kwamba hivi sasa amekuwa akisimama sana na Zuchu kwa sababu Zuchu amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Kwa hiyo hiyo kauli pia imewafanya mashabiki kuamini kwamba Zuchu na Diamond bwana hawana mahusiano, ila wanatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kupeperusha vizuri bendera yao ya Wasafi, kwa sababu hivi sasa bwana kumekuwa kuna wimbi hapa nchini Tanzania la record label zote hapa nchini Tanzania kuwa kama vile zinayumba hivi. Tukianza na record label ya mzee mzima Harmonize, hapa nazungumzia Konde Music World, nayo pia imekuwa ikiyumba na imepotea mazima, lakini pia record label ya mzee mzima Alikiba, hapa nazungumzia Kings Music, nayo pia imekuwa ikiyumba. Kwa hiyo Diamond ndo amekuwa akipambana tu na record label yake, na kinachomfanya Diamond aendelee kufuatiliwa kwenye record label yake ni mwanadada Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa akimshikilia kweli kweli Zuchu, hataki kumwachilia. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hizi ambazo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kumhusu mwanadada Zuchu bana kuweka wazi kusema kwamba yeye bana ni ngumu sana kuachana na bwana mkubwa Diamond, lakini pia Zuchu amefika mbali kusema kwamba tokea amekuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond hakuwahi kumsaliti bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba hakuwahi kuchepuka na mwanaume mwingine yoyote, anampenda Diamond na ataendelea kumpenda Diamond siku zote bila Kujali watu wanazungumza nini, bila kujali kuna nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ni ngumu sana yeye na bwana mkubwa Diamond kuachana, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa pia zinaendelea kwa mitandao ya kijamii tokea mwanadada Zuchu afute picha pamoja na video clip ambazo alisha kupiga na bwana mkubwa Diamond. Watu walikuwa wakizungumza kusema kwamba huenda Diamond na Zuchu wameachana, ila wanashindwa tu kuzungumza kwa mitandao ya kijamii ili watu wafahamu kwamba wao bana wameachana. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakipiga sana vita mahusiano yake kwa mzee mzima Diamond na kufika mbali zaidi kusema kwamba yeye bana hata iweje hataweza kuachana bwana mkubwa Diamond. Wanajisumbua tu wale wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusu yeye na bwana mkubwa Diamond kwa kwamba hawaendani, sijui Zuchu anatumia masuala ya kishirikina. Ni mambo ambayo yote ameyafungia masikio. Yeye anaendelea kumpenda Diamond na anachojua yeye kwa Diamond yuko peke yake na Diamond anampenda kweli kweli mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hii ya kijamii kumhusu mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond kuhusu penzi lao ambalo limejaa na rumors sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadlu Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kusema kwamba kwa Diamond yuko peke yake, lakini pia tokea na Diamond hakuwahi kumsaliti Diamond, unadhani kwamba ni kweli Zuchu kwa Diamond yuko peke yake, au unadhani kwamba ni kweli Zuchu hajawahi kuchepuka kwa bwana mkubwa Diamond tokea awe naye katika mahusiano? Na unaamini kweli Zuchu na Diamond wana mahusiano au wanatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii kama mashabiki venye ambavyo wamezungumza? Ukidrop your comment hapo chini, tutapita na video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.